Baadaye. Mbali na hayo ni kwamba Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametoa msaada wa karo kwa zaidi ya wanafunzi 10,000 chini ya wakfu wa Mimi Jomo Kenyatta. Wakfu huo hutoa msaada wa karo kwa wanafunzi wanaoishi na ulemavu. Shilingi milioni 63.9 zitatumiwa kufadhili masomo ya wanafunzi wengine 200. Na kwa hivi sasa naungana naye Makori Ongechi ambaye yupo eneo hilo atujuze hisia za wanafunzi baada ya kusaidiwa na takriban shilingi milioni 63.9 kama msaada wa karo.
Sadakta Lulu, kama ambavyo umesema, kwa sasa ni kwamba shughuli hiyo inaendelea hapa katika afisi kuu za wakfu wa Jomo Kenyatta, na kama ambavyo umedokeza awali ni kwamba awamu hii inasaidia wanafunzi 164 ambao wataweza kufaidika na wakfu ama kulipiwa karo tu katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Utakumbuka kwamba serikali kupitia vitengo tofauti mwaka huu imekuwa ikipigia hatua ama kuwatambua baadhi ya wanafunzi ambao wameshindwa kulipa karo ama wanatoka katika jamii maskini katika kupewa ule msaada wa kuingia katika shule za sekondari. Na hii leo basi Wizara ya Elimu tuseme kupitia wakfu huu wa Jomo Kenyatta imeamua kwamba itawalipia wanafunzi 164 karo katika kipindi cha miaka 4 ijayo, na kama ambavyo umedokeza wale ambao wanaishi na ulemavu pia wakipewa mstari wa mbele katika kitengo hiki. Utazingatia kwamba pia kumekuwa na taarifa za hapa na pale kwamba hata katika kuzingatia wale wanafunzi ambao walipata kufaidi. Lulu, pia utaangalia kwamba hata katika runinga yetu ya Citizen tuliweza kuangazia visa kadhaa wanafunzi ambao waliweza kukosa ufadhili wa serikali licha ya kutoka katika familia maskini ajabu. Kwa hivyo hawa ambao wanafaidika hii leo pia ni wale ambao wametoka katika familia hiyo na ambao walikuwa wameshindwa licha ya kwamba kipindi kile cha kufungua shule kilikuwa kimekamilika, walikosa kuingia katika shule za sekondari kutokana na ukosefu wa karo. Shughuli hiyo inaendelea, lakini Lulu, ni ruhusu kwa ufupi tu nizungumze na mwenyekiti wa bodi wakfu huu wa Jomo Kenyatta, anajitambua kama Hadija, aweze kutuelezea tu kwa ufupi, mnafurahi ama mnachukulia vipi hatua hii ya kuwafadhili wanafunzi wanaoingia katika shule za sekondari mkishirikiana na serikali?
Kusema kweli hadi tunafurahi sana. Kwa wakati huu tunawalipia watoto 164 na hawa watoto tuwalipia mpaka wamalize kidato cha nne. Na kila mwaka huwa tunachukua watoto kulingana na yale mapato tunayapata kwa vile vitabu ambavyo tunaviuza. Leo ndio mnashuhudia kwamba tunawapatia hawa watoto certificate zao za check zao za kwenda nazo shuleni, na hadi palipo tunafanya tunasaidizana na Wizara ya Elimu, na natarajia pia tutawachukua wengine wengi, kwa sababu kuna watoto wengi wengine pia ambao bado hawajafaidika, lakini bado tunajaribu na natumaini kuwa itakuwa sawa.
Kulikuwa na maswali kwamba ile process ambao labda vitengo tofauti vya serikali vinachukua katika kuwatambua wanafunzi ambao wanafaidi ufadhili huu. Kwa mfano tumeona ufadhili tofauti wa serikali na bado tunazingatia ama tunapata watoto ambao wana mahitaji makubwa wanakosa huu ufadhili wenu wa Jomo Kenyatta. Je, umezingatia kwamba wale watoto ambao mnawapatia karo ni wale ambao kwa hakika wanahitaji kwa?
Kabisa kweli, ni hawa watoto kweli, kwa sababu tumetuma directors wangu hapa ambao wamesimama na mimi, tumeenda kuwatambua, tumeenda kwa kule wanatoka vijijini, manyumbani, kule kwenye mikoa mbalimbali ambao wanatoka hawa watoto, na tumeshuhudia kweli hawa wazazi ni wazazi ambao hawawezi kuwalipia, na watoto pia wamepita vizuri, na kila kitu ilikuwa transparent, ni meupe, hakuna madoa madoa ama hakuna mengine. Ukiangalia mnaweza kuyaangalia wenyewe mkatambua ni watoto ambao wanatoka kwa jamii ambao hawawezi kuwalipia.
Asante.
Nashukuru.
Naam, Lulu, huyo ni mwenyekiti hapa katika bodi ya usimamizi katika wakfu huu wa Jomo Kenyatta akitufafanulia tu, lakini labda tuelezee kwamba ni moja tu ya zile hatua za serikali katika kuhakikisha kwamba wameafikia 100% ya wanafunzi wanaotoka katika shule za msingi kuelekea katika shule za sekondari. Wakfu huu ukiwa umekuwa ama Endelea kwa zaidi ya miongo 6. Manake awali tukizungumza hapa ni kwamba wamekuwa wakifadhili wanafunzi kama hawa tangia mwaka wa 1964, na kama ambavyo niliashiria, wale ambao wana ulemavu pia wanapewa mstari wa mbele katika basi ufadhili huu kuhakikisha kwamba basi wanaendelea kujifunza katika njia hiyo. Tunafuatilia kwa karibu Lulu, na kisha tutaweza hata kujua katika ni pesa ngapi ambazo zimetengwa katika kuhakikisha basi kwamba wanafunzi hawa wanaweza kufaidi malipo ya karo.